Walimu watendaji wa makao makuu pamoja na wanafunzi waliodhihirisha ubora wao kwa tukio hili la samai iliyokamilika katika kila idara kwa 100%. Mungu awabariki, Mungu avifungue vifua vyenu kuipokoa ilmu. Mwenyezi Mungu awasahalishie mambo yenu katika riziki ili mpate kujenga heshima zenu vizuri. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo wageni wetu leo tuko 75% kwa mtiririko wa hafla za Tamta Day. Tumebakisha 25%. Sisi wanadamu, Mtume anasema khuliqal insan ala khata'in, mwanadamu ameumbwa juu ya kukosea kosea. Hapana budi kuwataka radhi wageni wetu kwa kila kasoro ambazo zinajitokeza kwa bahati mbaya, wala msizitafsiri ni kusudi, ni namna tu ya hali na akili zetu zinavyopata tabu kuliendesha jambo ambalo ni kubwa, ni zito. Muasisi wake ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Mtusame hiyo, tieni sauti, oneni ni kasida mpya za Tamta Day. Lolote linalokukuta wewe litie sauti, ona ni kasida mpya ya Tamta Day, usijenge chuki. Baada ya hapo, ndugu zangu, nyuma ya mudiri kuna vipenzi vyake viwili. Hatuna budi, huyu mmoja nimetumwa nimwarifishe tu mumfahamu, anaitwa Munir Alhaji Munir Said Khuzema. Yeye ni shemeji yetu, kaka yetu, ametokea mbali, ametoka Nairobi kwa ajili ya Tamta Day tu pamoja na wenyeji wake, lakini inasemekana hajawahi kuhudhuria Tamta Day hata mara moja. Kwa hiyo si vizuri ilikuwa yeye kuwa ameacha mambo yake kuja kuungana na sisi kisha tusimfanyie kitu chochote. Nimeamua tumtaje tu mfahamu kwamba alokaa kabla ya mudiri upande huu wa kushotoni kwangu, yule anaitwa Alhaj Munir Said Khuzema. Pia yuko kaka yake, baba mmoja mama mmoja, anaitwa Sheikh Shuaibu Said Khuzema. Yeye tutampa nafasi walau dakika mbili tu, maana watu hawa ni wapenzi wa Sheikh Muhammad Ayub, ni wapenzi wa mudiri, ni wapenzi wa naibul mudiri. Madamu wapo, basi hatuna budi tuwape nafasi, wao watabaruku na mahala hapa na sisi tutabaruku kusikia yake Sheikh Khuzema alokuwa nayo. Baada ya hapo tutamkaribisha baba yetu, mjomba wetu Sheikh Simba Mputa. Ni mwanafunzi wa zamani sana, kama alivyosema mudiri, kuja hii Tamta Day kuna ubora wa kujuana. Wengi hatumfahamu, lakini ni mwanafunzi wa zamani sana. Yeye atasimama, tutabaruku naye na yeye atabaruku na mahala hapa kwa baba yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nashukuru kuweko katika makamu kama haya, sehemu ambayo kwamba nzito kwa bwana ambaye huyu aliyoasisi mambo makubwa. Na naam, kama tulivyoambiwa kwa sisi ni wapenzi wa mwanachuoni al-Allama Sheikh Muhammad Ayub, hakika mimi ni mmoja wapo. Mimi nampenda ndani ya moyo mwangu kwa juhudi kama hizi amazozifanya na athari kubwa kama hizi ambazo kwamba nimeziona, na alhamdulillah tumeona namna shamra shamra na mahaba juu ya mapenzi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka wazee wamesimama kwa sababu ya kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuna haki, tuna haki, tuna haki. Namalizia maneno kwa sababu wakati haturuhusu, lakini yatosha ile kauli ya al-Imamu Suyuti aliposema yustahabu lana idharu shukri bimaulidihi alayhi salatu wassalam bilijtimai wa it'ami ta'ami, mpaka na tonge pia ikiwa iko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, jazakallahu khair. Sema ni kwa dakika moja, lakini angalia vumbi alilolitifua. Kwa hiyo tafadhali Sheikh Simba, ni wakati wako, tutabaruku na wewe mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina maudhui mapya ya kueleza mimi. Kwanza nijitangaze jina rasmi ambalo ndiyo asli ya jina la baba yangu, Simba Mwaita Khalfani. Ili ni jina lake asli, ama Mkuta lilikuwa limetangaa kama ni lakabu tu la utani. Baada ya hayo, mimi jana nilipata faida ambayo kutokana na kuhudhuria mimi binafsi au na wengine hadhara hii yetu ya Tamta Day, nimeongeza katika akili yangu faida ya hadhara hii ya Tamta Day kutokana na lugha aliyoisema mudiri jana kuifasiri hikma ya mkusanyiko huu. Siku zote mimi binafsi nahudhuria furaha tu ya Tamta Day pamoja na kutekeleza amri ya shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayubu rahimahullah taala, ambaye amenilea vizuri kwa upendo na kwa ukarimu. Hakuna ukarimu mkubwa ambao waliufanya kwangu mimi binafsi, pengine kwa wanafunzi wote, kuliko kututoa sisi katika giza akatupeleka katika mwanga. Mudiri jana alisema mkusanyiko wetu huu wa Tamta Day ni mkusanyiko kwa kweli muhimu sana, kwa sababu ndani yake pana kujuana, kuzoeana, kuyajadili mapenzi kati ya mtu na mtu, na hilo ni sahihi, kwa sababu jambo la kukutana kwa ajili ya kujadili mapenzi ni jambo muhimu, kwa sababu hata kama ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, na mkawa na vizazi vyenu, kila mmoja na watoto wake, kama hawakutani wakajuana, mapenzi yanakuwa madogo. Kauli ya mudiri nimeithamini, nimeizingatia na nimeipatia faida. Mungu ampe afya njema mudiri wetu, pamoja na naibu mudiri, pamoja na wasaidizi wengine wote ambao ndio sababu ya sisi kukusanyika kwetu hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh. Mungu amjaze kheri mzee wetu huyo. Ndugu zangu, ratiba inayofuata baada salati al-isha yatakuwa ni maonyesho ya wanafunzi wa matawi pamoja na kasida mpya mpya. Hivyo leo ni usiku wa Lailatul Gharra, usiku Lailatu Salati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza isha, kaa pale, vuta tasbihi, sikiza maonyesho insha Allah.
Baada ya hapo tumpe mudiri atupatie fatha na dua, alafu nafikiri itaimbwa Rabbana Mfaili, si ndio walimu eh?
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا على الإسلام والسنة وأمتنا على الإيمان والتوبة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله.
Rabbana mfa'na bima
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب في للناس الشفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصحب الغرى، علم سر وأخفى، مستجيب الدعوات. ربي فهمنا علوما برسول الله، وحلل عنا المشكلات.